Familia imeitwa kama tulivyosema kwa lugha ya Kiingereza ni primary agent of socialization, ndiyo msingi katika malezi, ndio wakala wa awali wa kuhamisha maadili, familia. Na Mtume kalisema hilo pindi aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu. Pale alipoanza kusema abawahu, alikuwa akizungumza familia. Kwa hivyo wazazi wake wawili ndio wanaweza kumbadilisha huyu mtoto wakamfinyanga namna wanavyotaka. Kwa hivyo na dunia ya kimagharibi inakiri na kuamini kwamba familia ndio msingi wa malezi, vingine vinavyofuata sio msingi. Na katika vinavyofuata namba moja ni hiyo media, vyombo vya habari na mawasiliano. Kisha tutakwenda kwenye dola au serikali. Baada ya dola na serikali tutakwenda katika mambo mengine na mengine ambayo yametajwa katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeingia katika media baada ya kukiri kwamba kule kwenye familia hatujamaliza, na tutakuja kupata fursa ya kutoa mifano mbalimbali. Sasa media imeitwa kwamba ni secondary agent of socialization. Secondary hapa kwa maana ni wakala namba mbili, sio wa msingi. Wa msingi ni familia, wengine wote tutakaowataja baadaye ni namba mbili baada ya familia. Lakini hii media kila siku zinavyokwenda inazidi kuwa na nguvu sana, kiasi kwamba imeingia mpaka ndani ya familia. Naomba tuwekee vizuri bana, kidogo inatukera kidogo. Kwa hivyo kila tunapokwenda media inaendelea kubadilika, inakuwa na nguvu zaidi kuliko mwanzo, na ina mchango mkubwa sana katika suala zima la malezi. Ulimwengu umefikia mahala ukasema kwamba nguvu za vyombo vya habari na mawasiliano ni kubwa sana, kiasi kwamba wengine wamefikia kuiita kwamba ni fourth pillar of government. Yaani wanapozungumza serikali, dola, wanasema kuna mihimili ya dola. Mhimili namba moja ni serikali ambayo ina mawaziri na wengine. Mhimili namba mbili kuna bunge, alafu mhimili namba tatu kuna mahakama. Wengine wanasema namba nne ni vyombo vya habari na mawasiliano. Haliko rasmi, lakini kutokana na uwezo wake limepewa sifa hiyo. Tusikilizane vizuri. Kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu vyombo vya habari vina ushawishi mkubwa sana kwenye jamii. Vinaweza kubadilisha kitu kinachoitwa na wazungu public opinion. Maoni ya umma yanaweza kubadilishwa mara moja kupitia nini? Vyombo vya habari. Kwa hivyo vina uwezo mkubwa sana. Na serikali yoyote duniani inakuwa makini sana na vyombo vya habari. Kwanza yenyewe lazima iwe na vyombo vyake, kwa sababu ndio njia ya mawasiliano baina ya dola na nini? Na umma na raia. Tuchukulie mfano, rais wa nchi anataka kuzungumza na wananchi, anaweza kuwafikia kila mwananchi bila vyombo vya habari? Hawezi. Tunapataje risala ya rais sisi? Umma unawezaje kujua maoni ya rais? Ni kupitia vyombo vya habari, sio? Kwa hivyo rais anapozungumza kuna wanahabari maalum wa serikali na wanahabari binafsi ambao lengo lao ni kuchukua taarifa waipeleke kwa nani? Kwa umma. Sasa vyombo vya habari vina nguvu sana, vina power ya hali ya juu. Na kwa sababu dola lazima liwe na vyombo vya habari vyake, alafu kuna katika ulimwengu huu ambao unaitwa ni ulimwengu wa demokrasia, kuna vyombo huru vya habari. Zamani sisi tulipokulia, vyombo vya habari vyote vilikuwa vya serikali, na vile vilivyokuwa vinafaa kuitwa binafsi vilikuwa ni sehemu ndogo ya ubinafsi, lakini ukweli bado vilikuwa vinamilikiwa na nini? Na dola.
Sasa dola imetoa fursa ya vyombo huru, lakini kwa kuwa vyombo vinaweza kuharibu maoni ya umma, vimeweka vidhibiti vya kudhibiti habari pia. Haviruhusu kila habari itolewe. Leo sisi kwa mfano Tanzania tuna chombo kinachoitwa TCRA. Hichi ni chombo cha dola kinachosimamia vyombo vya habari. Unakupa, hata hawawezi kukupa kibali cha kuweza kufikia umma kwa mara moja, kuwafikia watu wote, hawaruhusu hiyo. Ile coverage kama ni redio utapewa kwa awamu. Unapewa mkoa mmoja, miwili, wanakuangalia mwenendo wako, unapewa mkoa wa tatu, wa nne, mpaka unapewa ile full coverage. Baada ya kuwa wamekusoma, wamekuona kwamba huwezi kuharibu umma, huwezi kutoa taarifa za kuathiri umma vibaya. Nadhani tuko pamoja. Tuna haja ya kuelewa sana vyombo vya habari kabla hatujaingia kuona mchango wake na malezi. Kwa hiyo utaona kuna redio nyingi, kuna TV nyingi, na sasa hivi kuna blog nyingi. Zamani ilikuwa blog ni maarufu, sasa kuna YouTube hapa watu wanaweza kutengeneza channel zao, unaitwa online channels, lakini bado ule ufuatiliaji wa kidola ni mkubwa, uko pale. Kwa hiyo TCRA wakiona kuna mambo ambayo yanakiuka sheria na kanuni za nchi, wanakupa warning, kisha baada ya muda ukizidi wanakufungia kwa muda fulani, wanaweza kukifuta kile chombo kabisa. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu vyombo vya habari vina uwezo mkubwa sana wa kushawishi maoni ya umma. Kuna baadhi ya nchi ule wakati wa uchaguzi wanazuia baadhi ya vyombo na kudhibiti vingine ili wasikose kura, kwa sababu kupitia nafasi hiyo serikali inaweza ikaharibiwa. Serikali inahitajia, wapinzani wanahitajia, na kila mmoja anahitajia kupata taarifa. Sasa ndiyo maana ikaitwa kama huu ni mhimili mwingine, una nafasi. Umma ukiwa na maoni dhidi ya dola fulani, ile dola serikali itashindwa kuendesha ile nchi. Yaani kupitia vyombo vya habari umma ukawa na maoni, kila mmoja anachangia, ushabiki ukawa mwingi na nini, serikali haiwezi kuendesha mambo yake tena. Lazima pawepo na udhibiti fulani. Sasa tuko katika zama za uhuru, wanasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, na maoni ile yasikike unapitia kwenye vyombo vya habari ili kupaza sauti yako, ndio lugha za kisasa, kuwafikia watu. Sasa kuna nguvu sana katika hivi vyombo. Wewe Muislamu usipotumia shauri lako, haujakatazwa. Wanaweka wifi katika majumba yao, ile TV yenyewe unaicontrol kupitia wifi na simu yako, vya kwenye simu unaviona kwenye skrini. Tumeshaanza kukimbia madishi, sio eh? Tunakwenda sasa katika ulimwengu mwingine. Sasa ikiwa swali lini media ilianza, vyombo vya habari na mawasiliano vilianza lini, hatuna haja ya kuzungumza kwa kina sana, kwa sababu lengo letu ni kutoa utangulizi, twende katika malengo. Lakini kwa ufupi ni kwamba tangu mwanadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii akahitajia mawasiliano, media ilianza. Mwanadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii, mawasiliano yalikuwa ni lazima, sio? Na mawasiliano ni kupeleka na kupokea taarifa, sio? Unapeleka taarifa, unapokea taarifa. Kwa hivyo tangu wakati huo mwanadamu alikuwa na haja ya media. Sahihi, vilikuwa ni vyombo vya kizamani, teknolojia ya kizamani, lakini ilikuwa inapasha habari, inapeleka taarifa, si ndio? Lakini ilikuwa ya kizamani. Kwa hivyo kama ilikuwa ni njia ya posta, mtu utume taarifa, ungojee wiki mbili ifike, alafu baada ya wiki mbili upate majibu, watu walifanya. Ilikuwa hakuna simu hizi kwa urahisi, lakini watu walifanya, sio? Kama ni wakati wa mtume na mitume wa Mwenyezi Mungu, Nabii Suleimani ametuma barua, sio? Imeenda kwa Bilqis. Alikuwepo mtumaji, sio? Alitoka na barua akaenda mpaka nchi ya Yaman, akapeleka kwa mama yule Bilqis ujumbe wa Suleimani, innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim, an la ta'lu alayya wa atuni muslimin. Ndio message iliyokuwepo, sio? Ni kwa namna ile. Kwa hiyo paliandikwa katika chombo, akapewa aliyetuma, na kuna aliyetumwa, na kuna aliyetuma, na kuna aliyepokea, sio? Taarifa ikaenda. Mwanadamu tangu alipoishi maisha ya kijamii alifanya mawasiliano, alitumia media, alitumia teknolojia inayoruhusu kwa wakati huo kujenga mawasiliano.